Leo ni sehemu ya ngapi? Ya sita. Na kabla ya kuendelea, labda niweze kusikia kidogo kutoka kwenu. Mike kama ingetembea kwa watu wachache. Tangu nimeanza kufundisha masomo haya, ni kitu gani hasa umejifunza? Tupate dakika 5 za kusikia watu kadha wa kadha, watu wazima kwa vijana, nini umejifunza katika mfululizo huu wa mambo haya ya baraka?
Shalom. Mimi binafsi yangu nimejifunza, yani ni kama uamsho fulani kutoka katika ile hali niliyokuwa nayo hapo awali kwenda hatua nyingine. Yani nimepata, yani kama nimechomekewa channel mbalimbali ambazo zinanivusha katika mambo mbalimbali. Ina maana nilikotoka nje ya box, baada ya kutoka nje ya box, kule nje ya box nikatoka nje zaidi, nikaangalia sasa fursa zilizopo, njia nyingi zilizopo na jinsi gani ya kupiga hatua. Amina. Ndio hayo tu.
Asante sana. Tumeona mmoja amejifunza. Wengine?
Shalom baba. Kwa majina naitwa Julius Tarimo. Ya, kwa upande wangu mimi nilichokipata, nimepata ujasiri sana kuhusu mambo ya kiuchumi hasa kwa watu ambao wanaomwamini Yesu. Kwa sababu kabla ya hapo mimi niliona kama mtu ambaye ameshamwamini Yesu, maisha yake ya utafutaji wa kipesa ni duni sana kutokana na mafundisho ambayo yanapita maeneo tofauti tofauti. Hasa kujichangamana na watu wa mataifa. Watu wa mataifa wanakuwa ni hodari sana kuchangamkia fursa zinazotokea bila kujali mazingira ambayo wanakutana nayo. Lakini sisi tulionekana kama ni waoga, hasa tukibanwa na mafundisho ya kwamba duniani tunapita. Lakini kwa mafundisho yako mimi nimepata ujasiri kwamba duniani tupo, tunaishi na tunapaswa kufanya mambo duniani.
Yes. Yeah. Na wewe ndio yule uliongea siku ile kwamba ukanisa fulani ulisali ukafungwa kitu fulani, leo umefunguliwa kipindi hiki.
Ndio baba, ndio mimi. Na kiotomatiki kwamba mimi si kwamba mimi ni mtu wa kanisa fulani. Mimi niko hapa NgurumoYaUpako kwa muda mrefu, nimekuwa nikifuatilia mafundisho yako na nimejengwa sana.
Hebu elezea ile iliyokuwa kule na sasa tofauti.
Ya, tofauti ni kubwa sana kwa sababu nilivyokuwa kule nilikuwa sina ujasiri wa kuweza kufanya biashara na watu ambao bado hawajamwamini Yesu. Jambo la kwanza, wanafuta sigara. Mimi nimefundishwa kwamba sistahili kuchangamana na wale ambao hawavuti sigara.
Yaani mtu unayetakiwa kufanya naye biashara asivute sigara, asiwe mlevi, awe na yeye ni mtawa. Huyo
Kwa mazingira hayo sasa yakawa amenifunga. Lakini kwa mafundisho yako sasa na ujasiri wa kuingia mahali popote kwa hekima za kimungu na kufanya biashara na watu ambao
Yes. Safi sana. Safi sana. Kwa hiyo imekufungua.
imenifungua sana baba. Na naamini kwamba mafundisho haya si kwa ajili tu ya wanangurumo, ni kwa yoyote ambaye anayemwamini Mungu na kumtegemea Mungu kwamba atafanikiwa.
Asante. Yes.
Ndiyo baba.
Asante sana.
Asante baba.
Na nabii ni kwa ajili ya watu wote. Nabii sio kwa ajili ya dhehebu fulani au dini fulani, ni kwa ajili ya watu wote tu wanaoweza kuamini. Ndio maana ukiyasikiliza mafundisho yangu hayana mafungamano na dhehebu, ni mafundisho huru, yako yenyewe tu, yako nje ya box tayari. Yesu mwenyewe alikuja akiwa nje ya box, ndio maana hakueleweka na wale Mafarisayo na Masadukayo waliokuwa ndani ya box. Wale hawakumuelewa kabisa. Hata tu watu wa kawaida walioshika dini wakati huo walijionyesha ni watakatifu kuliko yeye, na wanamwambia kabisa, wewe tumeng'amua una pepo. Imagine mtu ambaye ameleta nuru anaambiwa pale pale live na mwanadamu anamwambia tu wazi kabisa, wewe tumeng'amua ya kwamba sasa wewe una pepo. Wewe hujafikisha miaka 50 unasema umekuwa mkubwa kuliko Ibrahimu, na Ibrahimu aliishi zamani miaka mingi na amepita. Unawezaje kuwa mkubwa ulikuwepo kabla ya Ibrahimu? Akawaambia, mimi nawaambia kabla ya Ibrahimu kuwepo mimi nilikuwepo. Yaani nje ya box. Kawatoa kapa. Wazee walipomwangalia wakasema, huyu ni kichaa, tuna deal na kichaa stunt huyu jamaa, tuachane naye. Wengine wakaokota mawe wanataka kumpiga.
Akapenya, akasepa. Kulikuwa na bonde moja hivi, akasepa kule chini, akaondoka zake. Akaenda kuendelea kula maisha kidogo wakati anasubiri zamu nyingine ya kwenda kutembea vijijini na mijini. Kwa hiyo Yesu alikuwa very smart, alikuwa makini sana, mtu makini. Sema Yesu mtu makini. Yes, huyo ndio Yesu ambaye sisi tunamwabudu mahali hapa. Yes. Sisi hatumwabudu yule Yesu aliyefungamana na dini, aliyegina na dini zile za zamani. Hapana, tunamwabudu Yesu mtu smart. Smart Jesus. Amen. Huyo ndio tunamwabudu sisi. Yaani kwa kifupi, kazi zake zinatu blow mind na ndio tunaziendeleza mahali hapa. Na kabla mtu mwingine hajaongea, nataka nikupe tu dondoo moja ya kwamba karibu kila watumishi, angalia tu miaka 5 ijayo, watumishi wote ambao ama ulianza kuwasikia baada ya kunisikia mimi, manake kabla hujamsikia TB Joshua ulianza kunisikia mimi. Baada ya mimi ndio ukaanza kumsikia TB Joshua kwenye TV. Sasa kuna issue ya TB Joshua, Pastor Chris, hata Makandiwa yule wa Zimbabwe. Wasikilize, wafuatilie. Utagundua sasa hivi kuna vitu vinatokea kwenye huduma zao viwatoe nje ya box. Unajua, ngoja nikwambie, ukitaka kumtoa panya aliyoko ndani ya box inabidi uchokoroe hivi. Ghafla anatokea huyu katoka, huyu. Sasa wote mtatoka nje ya box, wote lazima. Kwa hiyo watumishi wengi hata hao, fuatilia tu hata hao, kuna mambo mengi yanawatokea kwenye huduma zao. Yaani wanasema hizi huduma sasa inabidi tutoke nje ya box. Maana naona yani kuna vitu vimebadilika. Fuatilia hata miaka 5 ijayo utagundua watu hawa wote wako nje ya box. Fuatilia tu hata mafundisho yao, fuatilia tu vitu vyao wanavyoongea au mambo yanayotokea makanisani mwao, utagundua ni tofauti. Kwa hiyo tunakokwenda sasa hivi ni tofauti kabisa na tuliko toka. Mwingine ambaye kuna kitu umejifunza.
Baba, mimi naomba niseme kitu kimoja ambacho kwa kweli katika maisha yangu sikudhani kama nitakikubali. Mimi siku zote nilikuwa nasema kwamba ukiwa umeokoka, umempokea Yesu, hutakiwi kufanya biashara ambazo wanafanya watu wengine na wanakuwa na tabia chafu zaidi. Mfano wa biashara za kuwa na baa, kwamba ukiwa na baa lazima uwe mnywaji, kwa sababu huwezi kukaa na walevi mpaka saa 6 za usiku wewe hujanywa. Lakini nakumbuka kuna siku baba uliongea ukasema, hivi biashara zote zinazofanyika, kwani ni lazima wewe uwe mshiriki katika hizo biashara? Wewe wape watu bia wanywe, wewe unakusanya pesa unaleta kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hilo nimepata ni fundisho kubwa sana kwamba wewe uwe timamu katika kile unachokifanya, kwa sababu kile ndio kinakusaidia Mungu kuzidi kukupa gredi kubwa katika maisha yako, kwamba huyu anafanya biashara lakini ananitumikia mimi kuonyesha kwamba ufalme wa Mungu lazima upate heshima.
Naam.
Lakini kitu kingine pia baba nilichojifunza ni kwamba wengi tunakuja kwenye hili hema. Tukija kwenye hili hema tunategemea tukusikia ukisema acha kufanya dhambi hii, acha kufanya hivi, acha kufanya hivi. Lakini vitu vingine ambavyo kule wenzetu wanakatazwa kwenye makanisa mengine, sisi kwetu vina faida. Kwa sababu mfano kama umefungua, kama nilivyosema, baa, mchungaji anayetoka kwenye kanisa kule atakwambia wewe nimekukuta kwenye baba yako ile uifunge, haturuhusu mtu kufanya biashara ya baa. Lakini mshiriki huyo huyo anakwenda kunywa pombe mahali pengine, halafu asubuhi anakuja kupokea sakramenti pale madhabahuni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanajisema wenyewe, wanajipinga wenyewe. Tunataka mtu mwenye maarifa kama baba yetu, anatutoa kwenye ujinga, anatupa ufahamu. Ule ufahamu ndio unatufanya sisi tunakuwa matajiri. Mimi naamini kabisa baba, sisi wanangurumo wote ni matajiri. Ni jinsi tu unavyoweza kufanyia kazi maneno ya nabii.
Yes.
Ukiweza kuyafanyia kazi maneno ya nabii kwa usahihi, wewe ni tajiri mkubwa sana katika nchi hii. Na mimi naomba sana wanangurumo, tusichukulie kwamba kuja katika hili hema ni kwamba sasa tunakuja Kwa woga tunasema ngoja nikamsikize tu nabii anasema nini, mimi anipe baraka zangu niondoke. Lakini fanyia kazi zile baraka. Tunasahau tukitoka hapa zile baraka tunaziacha kwenye viti. Tunakwenda huko mtaani tunaanza kulalamika. Hakuna lolote, hakuna hiki na hiki. Mimi napenda niseme baba, nasikitika sana nikimkuta mtu anatoka kwenye huduma ya NgurumoYaUpako, halafu anasema sijui hata nitapata hela wapi ya kuja tena kutoa sadaka. Sijui nitapata wapi hela tena kuchangia partners. Wakati umeshapewa maarifa yote yako hapa. Kila kitu umeshaambiwa kifanyie kazi. Kwa mimi nimejifunza kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Nasema pia hakuna uzee jamani. Hata kama umestaafu, wewe ndio mwanzo wa maisha yanaanza. Na lazima ufanye kazi. Naomba kabisa tuache kusema mimi sasa nimeshazeeka, watoto ndio watanipa chakula, watoto ndio wananifanyia hiki na hiki. Watoto wako wanatakiwa waige wewe unamtumikiaje Bwana. Umemfanyia nini Bwana katika maisha yako? Na ndio tunavyowajenga watoto wetu na vijana wetu hao wote wanaokua. Kwa sababu tunasema hawa vijana ndio watakuja kuinua huduma hii na kuipeleka mbali. Hata kama sisi tutachoka, lakini maarifa yetu, ufahamu wetu, kuondoa ujinga ambao tulikuwa nao tukiwa kwenye makanisa yetu ya ulokole na kuwa kwenye huduma kubwa kama hii yenye mambo makubwa. Tusimwangalie baba tukasema baba yeye ana hela nyingi sana. Baba ametumia maarifa, ametumia muda wake, ametumia akili yake, amemsikiliza Mungu amemwambia nini. Sasa kwa nini usimsikilize nabii na we utoke?
Asante sana, nashukuru sana jamani. Amehubiri kwa maneno mengi kama yule aliyoponywa na Yesu akatoka akaenda kuhubiri kwa maneno mengi sana, na Yesu alimwambia usimwambie mtu kitu. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana, maneno ameongea mazuri. Kifupi ni kwamba huwezi kukwepa kitu. Ukifikiri umeokoka sana utakwepa, unakwepa hiki au hiki, huwezi. Maadamu uko duniani huwezi kukwepa. Yesu mwenyewe alihesabika kuwa anakula na wenye dhambi. Sasa unalielezeaje hilo? Hilo unalielezeaje? Utasema siwezi kufanya biashara na mtu mwenye dhambi, lakini hapo hapo unaendesha gari lako kwenye lami ambayo imejengwa kwa kodi za wananchi, na zile kodi kuna waliolipa ni watu wenye baa, ama waliolipa kodi ni watakatifu wenye baa. Watu wana supermarket wanauza vinywaji, pombe kali, wanalipa kodi, tena kodi zao ni kubwa kweli. Kampuni kama breweries, unaelezeaje hiyo? Hiyo ile hela ina kampuni ya sigara, tumbaku, inapolipa kodi zikaingia kwenye mfuko wa serikali, serikali ikachukua ile kodi ikakuletea umeme. Wewe unawasha taa. Kwa nini unawasha taa? Kataa. Sema hizi taa ni zinatokana na kodi ambazo Mungu hapendi. Kaa gizani, tutakuelewa zaidi. Haitoshi tu kuandika wewe duka lako Upako Shop. Kwani ndo limekuwa nini sasa? Maana wateja unaowategemea ni wale wale ambao hawajaokoka. Sasa bora ufute hiyo upako, wewe andika tu duka, wewe andika duka la kawaida. Bora uandike Viviana Shop. Au sijui nani shop. Kwa sababu gani? Unaishi, Yesu anasema mko duniani lakini nyinyi sio wa ulimwengu, ila mko. Haiondoi ukweli kwamba mko duniani. Mnapoishi ndani ya dunia, fanyeni kila kitu kama watu walioko duniani, lakini ninyi mkijua kwamba sio wa ulimwengu huu. Mgeni anayetoka Dar es Salaam au mkoa wowote kuja kufanya biashara ya madini Arusha, hajahamia Arusha. Pia mjanielewa. Hajahamia Arusha, amekuja kufanya biashara au ametoka Nairobi kuja kufanya biashara ya madini Arusha, hajahamia Arusha.
Anakaa hapa siku mbili tatu hotelini, anafanya business, anakutana na wafanyabiashara mbalimbali. Akishapiga biashara zake, akimaliza anaondoka, anaenda kujenga kwao. Na wewe hivyo hivyo huko duniani unapiga biashara, unafanya biashara, unajenga ufalme wa Mungu, unajenga kwenu. Maana yake ndio hiyo. Sasa mimi nataka kujua wangapi wananielewa ninapoongea vitu kama hivi. Yaani kwa maneno mengine, usiponielewa mazingira yatakuelewesha kwa nguvu ndani ya miaka 10 ijayo. Yaani wewe kwa nguvu tu mpaka utakuwa unauliza watu, hivi baba aliongeaga lile neno, yale mahubiri unayo? Maana mwanzo unajua mtoto anapofundishwa hesabu darasa lile la mwanzo mwanzo anakuwa kama hataki kuelewa hivi. Na anaona kama amechoka, mikono anaweka hivi. Yaani hataki kuelewa. Lakini akishaanza kufika la 4 la 5, yani anagundua kwamba hii ndio njia hii. Na ndio kuna somo la mtihani wa somo hili liko mbele. Mtihani huu uko mbele. Kwa sasa Yesu aliwaambia, kwa sasa naona hamnielewi, lakini mtanielewa baadaye. Jamani, mwambie mwenzako, kwa kweli Bwana hatuwezi kukwepa. Na huo ni ukweli, huo ni ukweli. Chochote utakachukua, hata mhasha baba askofu anaye kama sisi, suti kama hii imetengenezwa na huyu hapa ni Paolo Pizarro. Mwitali, ni mtu kutoka wapi? Wengine kuna suti zingine ni Giorgio Armani. Viatu vipo mpaka Gucci. Ngoja niwaulize, hizo nguo zote nyie mnanunua? Si zimeagizwa? Wale watu unajuaje hata kama wako kwenye Freemason, wale watu wenye hizo kampuni? Unakwepaje? Ndio maana Yesu alisema, Bwana, unajua hii mambo nyie isiwasumbue. Hata ukila chakula usiulize kwamba oh sijui kimetoka wapi, sijui nini. Usiulize, wewe piga msosi, tumbo limejaa, ondoka. Mwambie Bwana shukrani, ondoka zako. Mambo ya kwanza kuuliza uliza vitu, utaambiwa vitu mpaka baadaye utasema siri. Baada ya siku 5 umekufa, unafanyaje? Yesu alikuwa hana mchezo. Yesu alikuwa anapiga msosi mpaka wakasema mna Yohana alikuwa hali sijui nini nini, mkasema sijui ana nini. Mimi napiga divai kila kitu mnasema mlafi. Sasa mimi nifanyeje? Acha mimi nipige bwana. Kwanza mimi nakaa tu hapa na miaka michache ya kufanya kazi. Acha mimi nipige hii chakula ya wanadamu. Yesu alikuwa anapiga chakula, hana utani. Siagi anapiga kila kitu, anapiga, hana utani. Sasa ninyi, wewe ukimsikiliza mtu ambaye amechoka anawaza wazo hili natamani kwenda, mwambie Bwana usitusumbue, usiletee kero, nenda bwana. We kama unataka kwenda mbinguni ondoka sasa hivi, nenda. Usituletee kero na kawimbo kako kila siku, natamani kwenda, taji imewe, wala taji yenyewe huna. Ni nadharia, ni kitu unawaza tu, labda huenda nilivyokaa huku kanisani kuna hamna taji, kwa sababu hujazalisha hazina ikakaa. Nao inasema jiwekeeni hazina mbinguni ambako nondo wala kutu. Sasa wewe, kwa sababu pale hazina ya mtu ilipo ndipo roho yako itakapokuja kuwepo. Sasa wewe roho yako itakuja kuwepo mahali gani na taji upewe? Nani anakupa wewe taji? Hamna hata hazina, hamna nini. Piga kazi bwana, tuache utani. Tuache utani hapa, kila mtu afanye kazi kwa bidii. Mana ilikuwepo Agano la Kale, sio Agano Jipya. Mtu akikwambia Agano Jipya kuna mana ni muongo. Agano Jipya hamna mana. Piga kazi, pokea matamko ya kinabii, kapige basi.
Mana ilikuwepo jangwani kwa sababu watu walikuwa wanasafiri, na mana inaandamana na viatu kutokwisha. Yaani kadri mguu wa mtu ulivyokuwa unakuwa jangwani, kiatu kile kile alichoondoka nacho Misri kilikuwa kinaendelea kutanuka kulingana na mguu. Yaani wale jamaa walikuwa wanaona miujiza mbalimbali, serious za miujiza. Yaani mtu shati dogo ametoka Misri akiwa mdogo, kadri anavyokuwa shati linakuwa na yeye tu. Na bado hapo hapo wanalalamika hatujala. Yaani ilitosha kumwambia wewe si umeona muujiza wa shati? Anza bado lakini nataka kula. Okay, shusha mana, mana inashuka. Watu wanakula. Bado wanataka tena mambo mengine. Wanataka na nyama. Na kware nao wakaja. Na kuna wengine walikufa pale watu. Pigeni kazi bwana, tuache utani. Neno langu la kinabii linakung'arisha nyota yako. Unapotoka unakubalika, unapokea kibali. Ukifanya kazi mambo yako yachanue, uonekane. Kama kuna vitu vilikuwa mbali au wateja wako mbali, waje karibu, waje kama kumbikumbi kwako. Hilo ndio neno la kinabii. Lakini anayefanya kazi sio mimi, ni wewe. Pokea uwezo wa kung'ara, na imekuwa kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Hii ndio neno linakupa wewe uhai. Neno linakupa wewe uhai. It makes you shine. Linakufanya ung'are katikati ya giza. Katikati ya giza nene, neno langu linakufanya wewe ung'are, uonekane. Ndio maana Biblia inasema sio kwa nguvu zenu wala kwa uwezo wenu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Na yule Roho wa Bwana anakujaje? Kupitia neno, prophetic utterance, kutoka katika nyumba ya matamko. Come on now. Prophetic utterance. Hiyo ndio unapokea, unatoka hapo unakuwa a changed you. Wewe uliyebadilika. Unapiga kazi. Fikiria Yesu Kristo alitoka mbinguni akaja duniani kuokoa wanadamu. Ilitosha tu apotelee duniani. Ngoja niweke vizuri hilo. Ilitosha tu baada ya kuzaliwa akakuwa kijana, alafu akasema, "Oh, mimi naona huku mimi sirudi tena. Siji tena kwa ajili ya kukomboa wanadamu, sitaki. Mimi naendelea na kula nini? Maisha ya huku." Lakini fikiria alikaa huku katikati yetu akafanyika mmoja wa wanadamu, lakini bado alikaa kwenye kusudi lake. Sasa wewe unashindwaje kufanya biashara lakini ukakaa kwenye kusudi lako? Why? Kama huyu bwana ni MC, piga mziki. Hata mimi ningekuwa MC ningekuwa nachanganya tu muziki huku natingisha kichwa. Najua hapa mimi niko kazini. Nikimaliza hapa nimeshika mshiko wangu, weka mfukoni, naambia vijana pakia vyombo, mnanikuta nyumbani. Kisha mimi naondoka zangu. Sababu gani? Hiyo uko kazini. Tofautisha kazi na masuala ya imani. Tofautisha. Imani ni tendo la moyo. Kwa maana kwa moyo mtu huu, yes, kumbe unajua. Kwa moyo mtu huamini. Alafu kwa kinywa unakiri kupokea haki yako. Lakini kwa mikono yako utakula. Sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa usitake mikono ianze kuamini tena. Mikono kazi yake ni kupiga kazi ili ule kwa kazi ya mikono yako. Ndio maana mtu yani Yuko anafanya kazi bar au hoteli. Chukua, mara nyingi ukishasema bar mnakuwa na makelele kwenye akili. Ngoja tupunguze makelele kidogo. Unafanya kazi Mount Meru Hoteli. Ngoja tuwawekee hilo jina likae vizuri. Mount Meru Hotel. Kijana umepiga tai, umependeza, unaenda kwa mteja, unataka nini? Chakula gani? Niletee kitu fulani hivi na hivi na hivi. Na whisky pia, Whisky, niwekee whisky. Na umeokoka, umetoka kanisa fulani. Utasema unaacha kazi. Wengi waliacha kwa sababu walikuwa ndani ya box. Sasa hivi wanatafuta hizo kazi na hawazipati. Unampelekea. Kwani ukimpelekea unamwambia nimiminie kidogo na mimi ni. Na mimi ni. Wewe si kama ni waiter, ni waiter tu. Fanya kazi yako, maliza, endelea. Alafu bado unaenda eti anasimama pale pembeni. Amesimama hivi, waiter unasimama hivi, unaangalia mteja wako kama mambo yako sawa. Kama anakuambia, unamwambia na. Sasa huyu rafiki yangu huyu anataka nani bia huyu Serengeti huyu. Ehe, bwana tuendelee. Kalete mara moja. Sasa huwezi kwenda kule uanze kusema Amina, nisaidie kubeba, nisaidie umpelekee. Sasa leo utamwambia Amina, baadaye utamwambia nani? Baadaye watakwambia wewe huyu hataki kazi huyu. Anatuletea mambo ya ajabu hapa. Eti kaokoka. Nenda kafanye kazi kanisani wewe. Wewe unataka kulipwa. Unajua hizo hela ukishalipwa mwisho wa mwezi zimechanganyikana na fedha za mauzo ya nini? Mmenielewa? Wewe unataka kulipwa tu, ukipokea unamshukuru Mungu, lakini unajua katika hiyo hela mwisho wa mwezi imechanganyikana na malipo yote yaliyofanyika pale, mauzo yote. Unatamani kuwa hostess, air hostess kwenye ndege, ili uwe unavaa zile nguo za watu wale wa ndege, alafu unahudumia watu, unaona wanapendeza eti. Lakini pale pale mwambie mtu unataka nini? Anakuambia nipe Tusker, nipatie Castle Lite, nipatie John Walker. Alafu bado unatakiwa umpe tabasamu. Sawa sawa, itakuja sasa hivi. Kama unayo, unaangalia kwenye ile cabin, unaichomoa, unamwekea, unampa na tabasamu na karatasi, na ile napkin unampa pale. Unaweka na barafu, unamwekea na barafu. Unapokuja kanisani kwako kule unamwambia mchungaji kama hajui hiyo yanayotendeka ndani ya ndege, anasema hapa tuna mfanyakazi yuko kwenye ndege kule. Muone kwanza. Hujui kazi ile anapolipwa, analipwaje kule? Ni kwamba yule kajiongeza. Kama ukiona hajajiongeza, ndio akishafika kwenye swala la nipatie wine, anasema sasa ngoja kidogo. I say, Abdalla, hebu kamsaidie, kuna yule jamaa amekaa kiti namba 14 anataka wine. Sasa mimi bwana. Sasa utafanya mara moja, ya pili unaripotiwa. Ukisharipotiwa kazi unaanza kwenda wewe fungu lako, nenda kwenye milima ya Sakila kaombe kule. Nenda kaombe kule. Hilo ndio fungu lako, nenda kakae kule kwa watu wako kwenye ndege wanaenda South Africa wapi wapi, wewe nenda kaombe kule kwenye milima kule. Lazima muwe na akili watu wa Mungu. Yeah. Come on now. Come on now. Lazima muwe na akili.
Yesu aliangalia watu mpaka akasema, hivi ni kwa nini watu wana wa ulimwengu huu wana hekima katika mambo yao kuliko wana wa ufalme? Inakuwaje? Lakini Yesu alihuzunika sana. Keti. Yesu alihuzunika sana. Alikuja kwa watu walio wake. Wao alitegemea watoke nje ya box wampokee. Sasa wanampokea wako ndani ya box. Kaona hii ni matatizo. Akasema hawa hawakunipokea, wacha mimi nitoke nje ya box. Wale walio nje waliompokea wengine wote ndio watafanyika kuwa wana wa Mungu. Ndio sisi. Kwa hiyo sasa nyinyi humu ndani, mimi nakiri kuna vitu mimi mpaka hata paka nimeanza kuaga mtumishi, vitu vingine nilikuwa sikubaliani navyo, ni pamoja na haya masomo. Nilikuwa sikubaliani, yani mpaka Yesu siku moja ananiketisha ananiambia, wewe GeorDavie, nimekutokea, umeniona kila kitu, uliniona kwa ajili ya show. Niliona, nilidhani ni mtu mna akili, una akili ya kutosha, kumbe unawaza vitu vya ajabu. Toka nje ya box, ile ndio ile fimbo ile anakorokochoa ile box ili utoke nje. Nikatoka. Kutoka ananiambia sasa hapo tunaweza kuongea. Unakumbuka Musa alikuwa anataka kumuona Mungu wakati fulani. Anamwambia, I say. Yaani unataka kuniona? Basi tokeza nje, mimi nitapita sasa. Ikawa kazi. Ikabidi tuache hilo jambo zima. Kwa hiyo na mimi nilipomuelewa Mungu anachokiongea, Mungu akaniamini kwamba naweza kuwasogeza watu hatua moja. Kama tunapotea kwa kukosa maarifa, basi hilo ni jambo baya zaidi kusikika chini ya jua. Haya mafundisho huwezi kupokea mahali pengine. Unakutana saizi na makanisani wanahubiri mambo magumu. Yaani ukiyachukua yale mambo uyafitishe katika ulimwengu tulionao sasa wa treni za mwendo kasi, hayaingii. Yamekuwa rumbesa, hayapiti mle. Ni matatizo. Watu wanasafa, wanahitaji njia rahisi. Kama vile tu kuweka password kwenye simu, njia rahisi tu ya hivi au amemaliza kuweka nini? Password imefunguka. We unaanza kumwambia basi unajua ile bahari ya Shamu ilikuwa. Sasa wewe unatuletea mambo ya ajabu kabisa. Tuletea mambo ya ajabu. Haya mafundisho huwezi kuyasikia saa hizi mahali. Ndio maana anayemfuata nabii mkuu hapa nilivyo ni lazima awe kwanza amechaguliwa na Mungu. Hilo la kwanza. Ndio maana Yesu alisema wale waliochaguliwa na Baba yangu wale wanaweza kunifuata. Mtu hawezi kunifuata kama Baba hakumchagua. Kama Mungu hajakuchagua wewe, haiwezekani kunifuata. Ni haiwezekani. Lakini ukijikuta uko hapa au umejikuta umewahi kuwa hapa au unaniangalia kwenye TV saizi au unanisikiliza kwenye radio, ni kwamba Mungu amekuchagua. Hata kama kuna mambo bado huyaelewi ninayoongea, maadamu umechaguliwa, tutafika, tutakwenda, utafanikiwa, milango itafunguka, baraka zitaanza kuonekana.
Kila unachofanya kitaanza kufunguka. Ufahamu wako utajengeka. Hallelujah. Yes. Yes. Ndio maana Yesu alisema, wale Baba ulionipa nimewatunza wote. Wote ulionipa nimefanyaje? Akasema kasoro yule mwana wa uasi. Mtu anapokuja mbele yangu akaanza kuhisi kwamba huyu nabii simuelewi, kuna roho ile ya mwana wa uasi, huyo hakupangiwa kuja kwangu. Lakini wale waliopangiwa kuja kwangu, yani unajua hata kama kitu ni kigumu unampa kutafuna, atatafuna. Hata kama atakimeza kesho, hata kama atakimeza, yani usiku wote analala anatafuna kama yule ng'ombe sijui nani yule, anatafuna kesho kutwa atameza. Huyo amechaguliwa na Baba. Elite people ni watu tunajitambua. Mimi ninaposafiri nafasi yangu ni business class kwenye ndege. Kwa hiyo nikienda kwenye uwanja lazima niende VIP. Yaani nikienda kwingine nahisi kama sio mimi hivi, kama nimepotea hivi, mpaka najifinya hivi. Hivi ni mimi au? Alafu nasema labda ni bahati mbaya imetokea. Lakini nikishaenda VIP tu naweka mguu namna hii, nasikia kujiamini zaidi. Naona ndo mimi. Alafu wakati wa kuingia kwenye ndege, watu wote wakishaingia, mimi ndo naingia mwishoni pale. Tena napelekwa na gari VIP, inakuwa na king'ora hivi. Mercedes au gari gani sasa hiyo ipo pale. Na hiyo gari inakwenda paka kwenye ngazi za ndege. Inafika paka pale. Watu wengine walishapanda, inafika pale inateremka, watu wanachungulia, nani wewe? Hatuko tofauti wewe, kaa kwenye kiti. Sasa ugeuze hayo maneno tu, hatuko tofauti, ugeuze. Maana yake tuko. Sasa kumbe unajua umenyamazaje wewe? Yo, say. Unajua watu wengi wanafikiri utumishi ni mgumu. Utumishi ni mgumu kama hujui kusudi. Utumishi wa Mungu sio mgumu. Kama mimi nasikia raha. Maana upako nao, nguvu ya Mungu imejaa, kila kitu kiko, mafundisho yapo, elimu ipo, akili ipo, kila kitu kipo mahali pake intact. Nyota inang'aa. Sasa nitakwama wapi? Sasa ngoja keti nimalizie hii kitu nilichokuwa naongea. Kwa hiyo ninapofika mahali, kwa mfano nimefika Amsterdam, nikiteremka huwa kuna kamba pale, KLM wanakuwa wameweka kamba, huku wanapita watu wa business class, the elite people wanapita upande huu. Kwa hiyo tukifika watu wote, japo tunatoka mlango mmoja, lakini watu wengine wanaambiwa subirini nyie kwanza, nyie subirini huko. Sasa hivi wanatoka watu wa business class. Kwa hiyo ndo naweka koti na wageukia wale jamaa. Yay! Alafu tunakuwa business class, watu wachache, ile cabin watu wachache, wazungu wengi zaidi. Alafu unasema Mungu wangu, yani Waafrika ni mimi tu. Hata wakiniangalia sana, ingia business class, wale wafanyakazi wa ndege wanakuwa na wasiwasi, huyu atakuwa anataka kukosea nini? Alafu niko najiamini, naambia Mimi naingia upande huu, ananiangalia yule mdachi dada, anatabasamu, karibu, afu ananibebea begi langu. Kama mzungu, beba begi hilo. Naenda kwenye kiti. Haya maneno naongea ni mfano, kuna mfano nataka kuutoa kwako. Nataka kuutoa kwako mfano huu. Kuna kitu nataka kumaanisha. Usifikiri najisifu, kuna kitu nataka kumaanisha. Kwa hiyo wewe nisikilize tu. Nisikilize tu, utaelewa ninachotaka kumaanisha. Kwa hiyo nikishaingia kule nikiketi, nakuwa nimeketi kwanza napiga nne. Sio hivi. Maana nne hii ni ya kuonyesha unajiamini. Ni mtu anaye, lakini nne hii, mmenielewa nyinyi? Hamwezi kushindwa hata hilo kuelewa. Sasa saa ya kuondoka sasa. Kwa hiyo tunaenda tunakaa, kuna mahali wanakaa watu wote waliotoka kwenye ndege. Alafu kuna sehemu hawa ni the elite people wanakaa kwenye business class lounge. Kule kuna makochi makubwa, ukitaka kulala unalala, unaletewa chai, au ukitaka kwenda mwenyewe kuchukua kahawa unaenda. Kuna air condition, kuna kila kitu kimekuwa regulated vizuri, harufu yake nzuri, papana pazuri, watu wachache tu, matajiri wachache wale kama kina matajiri wale kina mimi na wengine wale wachache. Kwa hiyo pale tunakaa. Sasa ukiwa umekaa pale unaona mzungu anakuangalia, alafu anatabasamu na mimi namwambia. Kwa hiyo tunakuwa tunaendelea tu, mimi na laptop na nini na yeye ana laptop kule, wengine hivyo, mambo yanaenda. Saa ya kuondoka ikifika, tunasikia matangazo pale pale kwamba ndege yetu ya kuondoka, labda kama inaenda Marekani, labda ni Delta au ni ndege fulani hivi, basi kwa hiyo tuko tayari. Lakini kwanza wanaanza kuingia watu wa business class, wengine wote, maana wana utaratibu kwamba kuna wazee wale ambao walikuwa jeshini zamani na wamama wenye watoto wale wanapewa na vilema wanapewa nafasi ya kwanza. Wakishaenda basi wanakuja sasa wale abiria kawaida, lakini wale sasa ndio lazima tuanze kwanza wale watu wa daraja la juu. Kwa hiyo sasa, na ukifika mahali pale pa kuingilia, sisi kwetu kuna carpet nyekundu, halafu kuna hivi vyuma kama hivyo hapo, kama hivyo na hizo carpet hivyo hivyo. Kwa hivyo vyuma vimeziba kabisa hawa jamaa wengine wengi wasijaribu kupita hapa. Sasa mimi nakaa nasema, Mungu wangu, hivi kweli mimi nimekuja kukaa na kuja kupanda hii ndege na hawa wazungu wote wamekaa na mabegi kule, wale wanaenda njia kama na ni kawaida kule. Ni nini lakini Mungu ananiambia wewe ni nani? Nilikwambia wewe ni class ya kwanza, first class all the way. Kwa hiyo unaingia kwanza, unaingia. Sasa wakati naingia mimi nakuaga katikati ya wazungu hivi, katika hii group watu wampiga piga suti tu namna hii. Wale kule wengi wengine unakuta wamevaa makaptura kaptura nini. Sababu sasa huku suti suti namna hii tuna vimzigo vidogo tu vile vya kunani, unasogea pale, ukifika unapokelewa vizuri sana huko kwenye red carpet, pokelewa vizuri sana. Sasa wale wazungu wengi wengi kule na Waswahili wale wamekaa kule, wanakuwa wanaangalia hivi, yule I wonder sijui atakuwa ni Mswahili wa wapi yule. First class all the way. Jamani, huu mfano wangu naomba sasa nikutafsiri. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama unajiona wewe ni wa mwisho, Utakuwa wa mwisho siku zote. Lakini kama unajiona na wewe utainuka kutoka katika mateso uliyopitia miaka yote na kunyanyua kuanzia sasa, nyanyuka, inuka kuanzia sasa, piga hatua kuanzia sasa, uwe ngazi ya juu, daraja la juu kuanzia tarehe ya leo. Status yako iinuke, ili ukitembea utembee kifua mbele, ukijua ya kuwa Mungu amekukumbuka maishani. Sisemi kwamba kuna wakati unaweza ukakuta ndege ni kawaida tu, ukasafiri kawaida, lakini inamaanisha kwamba wewe kujitambua, hicho ndo kitu muhimu. Lazima ujitambue. Wengine mnakuwa duni kwa sababu hamjitambui. Mungu amekupa nabii wa kukuinua, bado unafikiri mawazo ya chini. Utainuka lini? Heri watu ambao leo hii wanafikiri mawazo ya juu kuanzia sasa. Hawa nawatamkia waanze kuona nuru yao katika maisha kuanzia sasa. Hawa nawatamkia waanze kuchanua kuanzia tarehe ya leo. Waanze kuinuka kuanzia tarehe ya leo. Uanze kuona nyota yako iking'aa kuanzia sasa. Imekuwa kwako. Keti. Tulikuwa tumesoma mstari Mithali 1 sura ya kwanza mstari wa 4 wiki iliyopita. Lakini leo ningetaka tufungue Mithali 14 mstari wa 18, umsomee pale balozi. Mithali 14 mstari wa 18. Ile Mithali 1:4 tulisoma ilikuwa inasema kuwapa wajinga werevu, mnakumbuka? Na kijana maarifa na tahadhari. Mnakumbuka huo mstari? Kuwapa nani? Sauti. Kuwapa wajinga werevu. Hebu soma mstari huu wa sasa wa leo, Mithali 14:18.
Mithali 14 mstari wa 18. Wajinga hurithi upumbavu.
Mimi niliwaambia haya maneno yapogo tu kwenye Biblia siku ile, si ndio? Mnakumbuka niliwaambia? Yapogo tu pale kwenye Biblia. Rudia.
Wajinga hurithi upumbavu.
Na unajua mjinga ni mtu ambaye sasa haelewi. Na katika ule ujinga amechagua kubaki hivyo hivyo. Na ndiyo sababu inabidi arithi nini? Upumbavu, hali ya kuwa ignorant, hali ya kutokutaka kuelewa zaidi. Rudia tena.
Wajinga hurithi upumbavu, bali wenye busara huvikwa taji ya maarifa.
Wenye busara huvikwa taji ya nini? Yaani ile taji kabisa, taji unavaa crown, lakini inakuwa ni taji ya nini? Maarifa. Maarifa. Maarifa ni kitu muhimu sana. Neno maarifa linarudiwa rudiwa rudiwa mara nyingi kwenye Biblia. Wana bidii nyingi katika kumcha Mungu, lakini sio katika maarifa. Imeandikwa hivyo Biblia pia katika Warumi. Watu wana bidii nyingi, wana jitihada nyingi katika kumcha, lakini sio katika maarifa. Pamoja na ile andiko unalolijua sana, watu wangu hupotea kwa kukosa, maana hilo watu wengi wanalifahamu. Sasa sijui hata wanalijua kwa ajili gani.
Maana hilo naona makanisani kwingi utalisikia hivyo. Sasa sijui ni maarifa tu ya kiroho yale yale kutoka Zakayo hadi bahari ya Shamu, kutoka bahari ya Shamu hadi kijiti cha Musa kinawaka moto, kutoka kijiti cha Musa kinawaka moto hadi amri 10 kwenye mlima Sinai. Si ndio hayo maarifa? Lakini maarifa ya kuishi wapi? Hapa kwenye hii ardhi tulopewa. Hayo ndo maarifa muhimu. Maarifa hayo yatafanya uso wako pia ung'are. Ndiyo. Naomba urudie ule mstari tena.
Wajinga hurithi upumbavu, bali wenye busara huvikwa taji ya maarifa.
Wenye busara. Watu wengi wamemnukuugi Yesu vibaya sana. Lakini ukimsikiliza Yesu, ukisoma mafundisho tu ya Yesu kwa maarifa na ufahamu hali ya juu. Leo nimesema hizi kama mara tatu nne. Hata mimi nimejisikia nimeongea hivyo. Sijawahi kuwa hivyo. Ina maana kuna kitu sensitive. Ukimsikiliza Yesu vizuri, utaona hakuwa tu mtu wa mambo anaongea dini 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 kijinga. Alikuwa na maarifa ya hali ya juu sana. Sana kabisa. Yesu alikuwa na maarifa. Huyo ndio Yesu tunamfuata sisi. Watu wamemnukuu Yesu vibaya sana. Sana. Yesu anayeongea kwamba anakuja kudai na faida. Unamchukuliaje mtu kama huyo? Usimchukulie poa. Mtu anayekuambia nakupa talanta hii lakini nikija nitaidai na, usimchukulie poa huyo. Ni zaidi ya kule unakwenda kukopa unalipa kwa riba. Huyu ni zaidi. Usimchukulie hivi tu. Rudi tena mtafakari mara 100. Wiki iliyopita nilizungumza neno fulani. Mnakumbuka? Niliongea kuhusu wababa tunavyotakiwa kufanya nini? Kazi kwa bidii. Si mnakumbuka? Hilo somo tulilielewa. Lakini pia na nyie wamama leo kidogo niwazungumze kidogo tu. Kidogo tu, alafu naomba kidogo tu niwazungumze alafu nitoke hapo. Kwani mtakasirika sana? Kina mama pia mnachangia kuharibu wanaume. Kwa sababu mnafanya wanaume wasiwajibike kufanya nini? Kazi. Mwanaume akikusifia kidogo, kama ni mke wake anakusifusifu, mke wangu mzuri, unapendeza, sijui nini, sijui hivi, basi unakubali yeye akae, wewe uende kufanya kazi. Nakuja huko huko ulikowaza, nakuja. Nakuja mpaka hapo, nitafika hapo ulipowaza. Kuna kitu umekiwaza, nafika hapo hapo. Utasikia karibia nagonga hodi. Yaani unaweza kumfanya mwanaume au wewe binti unafanya kazi mahali, umechumbiwa na kijana, kijana hana kazi ya kueleweka, anakusifu ujinga ujinga, unatoa hela. Yaani unapendeza kuliko wasichana wote mjini huu. Hebu angalia, hata ukitembea viatu, kazi unayofanya nini, tayari. Na mnapopenda kusifiwa basi umetoa nini? Actually sio amtoi, unatoa kwenye ile pochi unampa. Kijana anaenda kutengeneza nywele, unamnunulia nguo, unahakikisha amevaa t-shirt na jeans.
au suti, anapendeza kwa kukusifusifu ujinga tu, ili yeye asifanye nini? Kazi. Halafu umefungwa ufahamu hata uone. Sasa nakuja hapo ulipokuwa unapasubiri. Mtu una mchumba wako, una mume wako, una hivyo. Wewe mwanamke unamhurumia. Unaona huyu nikimuomba kodi ya watoto hata ana mpenzi wangu anajua kuumia sana, anajua kusikitika. Hapo ndo nilikuwa nataka. Anajua kusikitika, yani anaweza kuumia mpaka akalia kuliko nimuone analia. Wacha nitafute. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema, mzigo mzito mbebeshe Mnyamwezi abebe. Wacha nitafute Mnyamwezi nimbebeshe mzigo. Unaenda kwa Mnyamwezi, aisee, nisaidie kodi bwana, hivi na hivi na hivi. Ukitoka hapo umerudi nyumbani, umeweka hela hapo, unamwambia mke wangu umepata? Sasa unajua bwana mambo yangu na kazi na asiwe, anaanza kusifu sasa ujinga. Kesho unatafuta Mnyamwezi mwingine wa kulipa kodi nyingine, kulipia chumba sijui cha biashara. Hapo hapo unachukua hela kidogo unamnunulia viatu huyo mtu wako. Mimi nasema huu ni ujinga wa level ya juu. Na ndio mnaharibu, mnachangia kuharibu wanaume. Unaharibu mashine iliyotakiwa kuwa inaleta nini? Pesa. Unaiharibu kabisa, unaiharibu kabisa kabisa kabisa, inakuwa callous. Kazi kutafuta Wanyamwezi wa kubebesha mizigo. Hizi sura naziangalia zimeelewa. Mmeelewa? Naziona hizi sura hapa. Nikizitazama hivi zinaongea mengi. Zinaongea mengi kweli. Na wewe unaniangalia kwenye TV wewe. Yaani ukishamwambia tu kodi ya nyumba imeisha au ya duka au ya kitu fulani, unaona mpenzi wako atakuacha. Kuliko akuache, heri niendelee kumhurumia tu. Basi wewe usiteseke. Unaenda kutafuta Mnyamwezi wa kumbebesha mzigo. Mkome. Mwache. Ama vipi? Unamhurumia asifanye kazi, unamwacha nyumbani. Oh, unajua nampenda sana Joni, nampenda sana Juma, nampenda sana. Yaani kiasi kwamba nikianza kumwambia hii mambo, yaani nikimwambia hii hata niacha. Si unajua tena jinsi nani Abdalla alivyo. Abdalla ana roho nyepesi kweli. Yaani ukimwambia tu hivi, yaani ndio mmeachana. Miaka simsumbui. Wacha nikamtafute nani? Athmani. Wacha nikamtafute Athmani. Athmani, mzigo mzito mvalishe Mnyamwezi, mbebeshe Mnyamwezi abebe. Naenda kumtafuta. Mnamwacha yule amebaki pale. Alafu mtafika wapi nyie? Na kukuacha lazima atakuacha. Huyo kwa sababu unaishi naye kwa hofu, hamtadumu. Kukuacha ni lazima, atakuacha. Hiyo mithali bwana niliipendaga sana ya Kiswahili. Niliisikiaga kwa Kikwete, ndo aliwahi kuitumia mara nyingi wakati akiwa rais anahutubia hutubia. Mzigo mzito mbebeshe Mnyamwezi abebe, mpe Mnyamwezi abebe.
Kwa hiyo nikaipenda sana. Unajua viongozi wetu hawa wanakuwaga na misemo semo fulani hivi, ukiisikiliza unaipenda wakati fulani, unaondoka nayo na wewe. Kwa hiyo na mimi leo nimeukumbuka huo msemo. Wamama wangapi ambao wanabebesha Wanyamwezi mizigo? Hata kwa bahati mbaya hujanyosha. Haki umeweka hiyo kama sheria. Umengata kidole kabisa. Hutaki Sasa hii niliongea umeisikia makanisani. Sasa wanasema GeorDavie akemei dhambi kivipi? Maana mimi hapa nimetoka nje ya box zaidi. Hapa nimetoka, hii nimeongea nimetoka nje ya box sana. Hii huwezi kuisikia mahali naongelewa kwa staili hii. Yaani wanaume sasa hivi anakuchumbia, anataka kukuoa, hata pesa ya kukununulia kiatu chako hana. Inabidi uende kwa Mnyamwezi. Gauni ya kwenda kwenye send off mwanaume hana uwezo wa kukununulia. Au harusi. Inabidi umtafute Mnyamwezi. Na mahari mnajilipia wanawake sasa hivi. Yaani unafanya kila kitu, unaacha yule mtu amekaa pale pe. Kwamba yule mwanaume ameumbwa kwa kazi moja tu. Hiyo hiyo unayojua wewe sasa hivi. Muone. Mnawaharibu vijana. Ndio ukishaachana naye ataenda kwa mwingine, atakuwa hivyo hivyo. Akienda kwa watatu na wanne ameshakuwa hopeless. Baadaye unasikia amekuwa shoga. Eti nini?
Yaani baba, unakuta labda msichana amechumbiwa, lakini sasa yule mwanaume hana uwezo kama unavyosema, hafanyi kazi, hafanyi chochote, lakini ndio sharubaro kweli kweli. Unakuta yule binti anaamua kugharamia kila sharubaro tu, kila kitu linajitoa huko barabarani, ufahamu linatembea kama
Sharubaro. Amevaa mavazi yale kila kitu nini, nywele ametengeneza, lakini vyote mwanamke ndo anachukua kwa Mnyamwezi au Wanyamwezi.
mwanamke anamfanyia kila kitu, ndo manake. Hakika baba, wanafanya, wanatoa mpaka na mahari na kila kitu. Kwa hiyo unakuta mwanamke amegharamia kila kitu na harusi zenyewe wala hazikai. Pete mpaka ile ya uchumba, mpaka ya harusi, mavazi yote ya mwanaume anamnunulia kila kitu. Analipia mpaka kumbi, send off, kila, yani harusi yote anaigharamia yule mwanamke.
Wacha.
Ndivyo wanavyofanya, ndivyo.
Wengine nani mnataka kuchangia hiyo? Nyosha haraka, simama kabla haijapoa, changia bwana. Maana ikipoa haitapendeza. Changia. Hebu muone huyu naye kwanza. Mbona unataka kunichekesha leo? Wanasema
Wanasema mahaba ni uwe, maana kama unamnunulia mtoto wa kiume suruali, shati, tai, kiatu, unampa pocket money, sina maana ufe tu sasa ili asikuache.
na kumwacha lazima atamwacha. Si mmeshuhudia wengi afu wanaachwa. Majuto mjukuu.
Shalom baba.
Hapo kuangalia matunzo ya yule aliyomtunza, ni Wanyamwezi wangapi ameenda kwao. Anaanzisha mahusiano mengi. Jamani, mwingine nani kabla haijapoa hii mada?
Shalom baba.
Ni pale, ndio.
Ndiye. Ya, kwa upande wangu baba, mimi kwa hilo ni kero. Kwa upande wangu mimi binafsi siwezi nikalikubali. Ila ningependa pia nitoe ushauri kwa wadada au wamama pia, kama umekutana na kijana na umempenda na yuko kwenye hali hiyo, kuliko kumpa matumizi na mahitaji ya kila siku, aheri ungemwezesha kibiashara au kwa namna nyingine ili aweze kujiingizia kipato ili aweze kuwa pia ni msaada katika maisha yenu wote kwa pamoja. Kwa sababu atakutegemea hivyo mpaka lini? Mpaka lini atakutegemea?
Haya, sasa tusikie na wanawake wenyewe.
Hapa.
Shalom baba.
Ni pale, sawa. Ehe.
Baba pia wazazi wetu
Na kama umeshawahi kukutana na wanaume vijana wa namna hiyo, pia mtu jamani lazima utuambie, si ndio? Sio kwamba tutakufikiria kwa hiyo ulikuwa unaenda kwa Wanyamwezi, sio au? Ehe.
Baba pia wazazi wetu wanachangia.
Ehe.
Wanaona binti amekaa muda mrefu, kwa hiyo kijana yoyote yule anayejitokeza wanaona tu ni sawa. Baba au mama anaona kwamba huyu binti yangu amekaa sana, kwa hiyo cha kufanya acha tu nigharamie hii harusi kwa kila kitu. Huyo ni mzazi. Kwa hiyo na yule kijana anabakia tu pe. Baba, mie langu imeshikana na roho kwa kweli, hapana.
Na mara nyingine unakuta kijana mara nyingine anakudanganya, we nitunze tu kwa sasa kwa sababu mimi ndio na uhusiano na yule mwenye na Bakhresa. Na uhusiano na Bakhresa, kwa hiyo nitafungua kampuni moja hapa mjini matata sana. Kwa hiyo kwa sasa we nitunze, we nitunze, we nitunze tu, we nitunze. Hapo unaweka una rap music.
Shalom baba.
Ehe, shalom.
Mimi ninavyoona wanawake wengi wanapenda kuolewa, lakini wanaume hawapendi kuoa. Wanapenda kuchezea watoto wa watu. Unakuta binti ameteswa muda mrefu, anaona kuliko aachwe hivyo hivyo, bora agharamikie afunge naye ndoa.
Sasa na vipi hii mambo ya kwenda kwa Wanyamwezi wengi na kuwaje sasa?
Hiyo ni mbaya kwa kweli.
Ndio hiyo maana yangu. Maana hiyo pia tusiiruke jamani. Maana si mnanielewa, tunaweza tusiiruke hiyo. Wewe hivi wewe mwanaume mwingine hivi inaingiaje akilini mwanaume mwingine anatoa hela ukalipe kodi ya nyumba, kule ndani anajua kuna mwanaume mwingine analala. Si kama mnanielewa, mbona kama mmepotea kwa kitu mnachokijua? Mnaanzaje kupotea kwa mfano? Eti nyie vijana nyie hilo jambo mnaliona sawa?
Si sawa.
Wewe unatoa hela, unatoa hela. Oh, nisaidie kodi ya nyumba imeisha, si unajua tena Abdalla yani ya. Unamwambia vipi lakini Abdalla kwani? Abdalla yani Abdalla wewe achana naye, naomba hata tusiongee habari zake. Lakini akirudi nyumbani, baby, baby Abdalla. Ni wasanii kweli, wasichana mmekuwa wasanii.
Kweli baba, inaumiza sana. Inaumiza sana kijana kama mimi hapa kununulia nguo. Unakuta unanunuliwa mpaka nguo za ndani, inaumiza sana. Na mimi binafsi sijawahi kupata.
Na kuna vijana kama nyie mnajua kabisa hii mama ametoa kwa Mnyamwezi. Na wengine anakuambia kabisa. Na anakudanganya kwamba wanabiashara wanafanya.
Kwa hiyo unakuwa inaumiza sana baba, lakini mimi binafsi namshukuru Mungu sijawahi kununulia nguo yoyote. Sina bahati hiyo. Yaani sijawahi. Ila mimi naona fahari kumnunulia mwanamke. Mimi mwenyewe.
Eti hii mambo na nyie kwa umri wetu tulionao hamjayasikia haya mambo au? Mbona hata mchangie hata mmoja jamani? Hebu changieni kidogo. Hata mmoja jamani kuchangia. Kama ya, hebu hapa Mzee Luila amesema yapo sana. Hebu mpe kidogo tumsikie.
Baba, ni kweli haya mambo yapo sana, lakini mimi naomba nirudi pia kwa baba. Tupo wa baba, tunafahamiana, majukumu yetu hatujayabeba vizuri. Kwa hiyo hutegemea sana na jinsi mnavyoishi humo ndani, kwa sababu wababa wengine tupo tunapokea, tunalishwa, tunavishwa, tunalazwa, na kelele huwa zipo, sio kwamba hazipo. Kinachotangulia ni kupigiana kelele, mwenzako analalamika ndani, lakini wewe hupate suluhu.
Kwa maana ya kwamba hubebi mzigo wako kama kichwa cha nyumba, familia ikala ikalala, maisha yakaendelea. Wanyamwezi wapo. Na mara nyingi sasa mimi nitakapotoka huko aliniacha ndani, nimelala, nimepumzika. Yeye akija watoto wanampokea. Anaweza akaja hata na kilo ya maini. Sina mimi uwezo wa kufanya hivyo hata siku moja. Naweza nikafanya labda wakati wa Pasaka, labda wakati wa Christmas. Baada ya pale nimefunga mikono na sijiongezi. Na mara nyingi inakuwa ni ngumu sana baba akishafikia hatua hiyo kuikemea hiyo hali.
Baada ya kuona analishwa tayari amedhoofishwa, hana nguvu tena ya kukemea.
Amesha give in. Ame give in.
Kwa hiyo kuna siku anapikiwa labda vichwa vya dagaa, anasema mimi chakula sili. Akianza kununa hivyo anasema jamani, jamani Abdalla, jamani Abdalla.
Baba, kwa sababu wako wengine hata kukiri anaweza akakiri, lakini ulikuwa na uwezo wa kunisaidia kuhandle hii masuala ya hapa ndani bila kujua kwamba huo uwezo unaozungumzia walikuwa wengine hawajui, wengine wanajua kabisa, lakini wanasikitika kwa nini sasa, wanasikitika kwa nini sasa huyu hata hafanyi hivyo, tunaanza kusafa. Wapo watu wa namna hiyo na tunafahamiana mjini hapa. Kwa hiyo kwa kweli baba, mimi nadhani solution kubwa ni mwanaume kutambua majukumu yake.
Solution.
Mwanaume ni majukumu. Utakwama kukemea huduma unayopewa na Wanyamwezi kwa sababu wewe mwenyewe majukumu yako umeyatelekeza.
Yes.
Ukiyatelekeza, wako watu watakaoziba hilo pengo, na wakiziba hilo pengo,
Nimesikia wanawake wanasema kweli hatari.
na hao Wanyamwezi watakapoziba hilo pengo, wamekufunga mdomo, huna tena nguvu ya kukemea. Hata anaweza akakuacha humo ndani akaenda kwa Wanyamwezi, wewe upo umelala. Unajua alivyotoka hivyo, akirudi anarudi na kitu hapa, siku imepita. Kwa hiyo mimi baba niseme tu kwamba tukitambua majukumu yetu, kila mtu kwa nafasi yake. Baba ajue kwamba yeye kama kichwa ni mlinzi, ni mlishaji, ni kila kitu, ni mvishaji, ni mlazaji, ni msomeshaji, ni kila kitu. Atakuwa amezuia mengi. Wanyamwezi wakiwepo atakuwa na nguvu ya kukemea. Lakini bila hivyo, uwepo wa Wanyamwezi wanakufanya wewe ubakie kuungulia tu ndani ya moyo, inakuuma, lakini huna kauli ya kumkemea.
Sawa sawa. Jamani, amechangia mchango wake. Mama Sami, una cha kuongeza?
Asante baba.
Ndio, karibu.
Mimi kama mama ninataka kushauri kidogo kwa masuala kama haya ya Wanyamwezi na baba kuendelea kuugulia ndani. Sisi kama wazazi tunatakiwa tuwe serious kidogo katika malezi ya watoto wetu. Baba, ulizungumza habari ya kuwa na simu. Watoto wetu tumewalemaza sana. Watoto tunawanunulia simu za bei ghali, watoto tunawapa hela kwa ajili ya kuweza kuwa na bando na mambo mengine. Wale watoto wameendelea kulemaa vile vile katika maisha yao. Hatimaye inafikia kipindi cha kuoa, mtoto yuko chini ya mikono ya wazazi. Basi baadaye inatokea ana mke, kijana hawezi kufanya kazi hata kama amesoma, lakini bado amelemaa kwa sababu ya malezi ya wazazi. Sisi wenyewe ndio tumewadekeza. Kudeka huku ndiko kunakoleta kuhudumiwa na Wanyamwezi. Kwa hiyo sana nilikuwa nataka kusema sisi wazazi wa umri wetu na hasa hawa ambao wako nyuma yetu, tujue jinsi ya kulea watoto wetu. Tukiwalea katika hali sahihi ya kujitambua kwamba tunatakiwa tufanye kazi, wanatakiwa wafanye kazi, hakutakuwa na Mnyamwezi. Kama kutakuwa na wanawake wadada watakao kwenda kwa Wanyamwezi, ni wale tu ambao wana tabia za kwenda kwa Wanyamwezi na sio kuleta chakula nyumbani baba. Yes.
Okay.
Asante.
Ameongea vizuri, ametoa upande wa ushauri zaidi.
Shalom baba.
Shalom, shalom.
Baba, mimi nilikuwa naomba kuchangia.
Ndio.
Wanyamwezi ni tabia ya, sio tabia ya kutokujiamini. Kwenda kwa Wanyamwezi ni tabia ya kutokujiamini. Ili jambo liliwahi kunikuta miaka ya nyuma. Unakuta Wanyamwezi ni watu wa kunyemelea pia, au we mwanamke pia ni watu wa kunyemelea Wanyamwezi, lakini sio maisha endelevu wala yenye msingi. Baba, nikisema hivyo nilikuwa namaanisha kwamba nina miaka 6 Wanyamwezi wanakuwa wako pembeni tu wananyemelea, lakini nitajuaje kuwa katika wale Wanyamwezi sasa labda kuna mume ambaye atakuwa mume wa maisha yangu? Inakuwa ni ngumu baba, kwa sababu tayari yani mwanaume wanakuwa ameshaanza kutanguliza kipato changu. Na miaka 6 sasa sijaweza kuishi na mwanaume kwa sababu wale waliokuwa wanahitaji tuishi nao, labda mtu anakuja kukuchumbia au anakuja kukueleza habari za kuhusu kukuoa, anaanza kuwa tayari macho yake yameona mapato yangu, au tayari tulishafanya biashara, labda amechukua hizo pesa za riba anayo, ana milioni 2-3, lakini baadaye anaanza kuweka mahusiano. Sasa huwa hilo jambo, neema ya Mungu iwe nawe sana, yamkini hapo utajikuta Mnyamwezi ndo kaja kwako, badala tena wewe kwenda kwa Mnyamwezi. Lakini pia naye mwanamke ukiwa una tabia ya kwenda kwa Mnyamwezi, basi utajikuta umezama humo humo. Kwa hiyo changia kiasi hicho baba.
Nashukuru sana. Na pia ni rahisi sana mwanaume hata wa namna hiyo ukimpa hata hela umwambie basi chukua hii milioni kafanyie mtaji kitu fulani, anaweza tu kukuambia ameibiwa. Unaona mmeitika wengi. Kuna mambo yanaendelea, maana kuna vitu tukiongea ambavyo vinagusa maisha ya sasa, hivyo ndio mnasisimka. Vile ambavyo havigusi mnaona mmekaa kimya tu kama mko kwenye ibada. Lakini vile vinavyogusa maisha ya sasa unaona watu wote wako active. Kuna mmoja wa mwisho.
Mimi naona sijui ndio imefika. Kuna wakati fulani nilikuwa nasoma Biblia nikaona mahali pameandikwa itakuja wanawake 7 waende kwa mwanamume mmoja wakaseme sisi tuna fedha, tuna chakula, tuna nguo, tunataka tuitwe kwa jina lako tu. Au ndio imefikia hapo au vipi? Mimi naona jamani, turudi kwenye vyanzo, hasa wazazi. Wazazi mnapokuwa na watoto, mpambane watoto, mjue kabisa amesoma, hata kama hajasoma awe na kipato, mahali pa kupata pesa. Kwetu Uchagani kule, mzee anaangalia anakuuliza unaenda gereji, unaenda kwenye kushona, unaenda kujenga. Yaani mzazi anahangaika mpaka hakikishe umepata kazi. Haachi mtoto ovyo ovyo kama huku mjini ndio amejenga vitu vikubwa vya namna hiyo vinavyosababisha watu kwenda kukaa kwa wanawake. Unakuta amekaa anahudumiwa, halipi kodi. Mtu namna hiyo ni kwa kubangaiza tu. Wanawake ndio wanafanya kazi.
Na mwanaume wa namna hiyo anamtawala mwanamke, anampiga, anamburuza, anamtesa, lakini mwanamke haelewi, yani haelewi, anasema yani mimi huyu huyu anatoka tu kwa Wanyamwezi, analeta hela nyumbani. Basi mimi nashukuru sana kwa maneno yako. Nadhani jamani, mnaonaje tuachie hapo? Ila onyo langu si mmelisikia? Hii mambo tufanyeje? Tuache. Mnaacha kweli? Maana sasa hivi unajua hata ukimwambia mtoto au mtu wewe nyie hapa si hawataki kuelewa. Hawataki kukusikiliza. Kang'ang'ania Wanyamwezi wake, Mnyamwezi wake sijui ndio Wanyamwezi. Sasa hili jambo mimi nimelikemea hapa. Msiseme sijalikemea. Mimi hapa nimefanyaje? Nimelikemea.